Bana, taarifa zinatuambia kuwa mabosi wa Simba juzi jioni walijifungia kwa saa kadhaa huko jijini Dar es Salaam kujadili mambo mbalimbali na mwisho wakaibuka na jina la kocha Mtunisia Radhi Jaidi, na wanaendelea kujadili kuchukua nafasi ya Robertino Oliveira baada ya kuamua kuachana na Abdelhak kwa sababu ya dawe. Bana, karibu sana tufahamishane kile ambacho kipo kwenye anga za michezo na burudani. Langu jina Ali Mshana. Bana, tunaambiwa dau la kocha huyo Mwalgeria ambalo ni zaidi ya shilingi milioni 500 imewafanya mabosi wa Simba kuingia ubaridi, na ndipo wajumbe wakaibuka na jina la Jaidi ambaye ana CV kubwa katika soka la Afrika kama ilivyo kwa Benchika, na kama mambo yataenda vizuri huenda kocha huyo Mtunisia akatua Simba. Taarifa ambazo Talent TV tunazo zinasema kuwa kutoka ndani ya Simba ni kwamba viongozi wamegeukia ama wamemgeukia kocha huyo ambaye inaelezwa kama mambo yataenda kwa sawa basi atatangazwa kuongoza timu hiyo kabla ya mchezo na ASEC Mimosas utakaopigwa Novemba 25 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Anasema ni moja ya makocha wanaopewa nafasi kubwa sana ya kupewa timu, ingawa mchakato umekuwa mgumu sana kwa sababu kila anayeletwa mezani kwetu amekuwa na mahitaji makubwa ambayo sisi viongozi tunashindwa kukubaliana nayo, kimesema chanzo hicho kutoka ndani ya kikosi cha Simba.
Na sasa hebu tuangalie CV ya Radhi Jaidi. Alizaliwa Agosti 30 mwaka 1975. Alishawahi kuwa pia mmoja kati ya wachezaji wa timu ya Tunisia akicheza kama beki wa kati, lakini pia alishawahi kuwa kocha wa vijana chini ya umri miaka 23 Southampton, lakini pia akawa kocha mkuu kwenye timu moja inaitwa USL Champions, lakini pia baadaye alishawahi kuwa kocha mkuu wa Esperance de Tunisia, usiwe. Jina kamili anaitwa Radhi Ben Abdelmajid Jaidi. Alizaliwa kama nilivyokuambia tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 1975. Hadi hivi sasa na umri wa miaka 48. Sehemu alilozaliwa ni Tunisia, lakini pia nafasi yake ambayo anacheza ama alishawahi kucheza ni central back, yani kama beki wa katikati. Lakini mwaka 1988 hadi 92 alikuwa Stade Gabèsien. Mwaka 1992 hadi 93 Esperance de Tunisia. Lakini pia mwaka 1993 hadi 2004 alikuwa Esperance de Tunisia akiwa kama miongoni mwa wachezaji ambao walicheza michezo 288 akifunga magoli 20. 2004 hadi 2006 akaichezea Bolton Wanderers ya Uingereza kule ama ya ligi kuu ya ilikuwa miongoni mwa timu ambazo zinasumbua sana EPL, English Premier League, akiwa amecheza michezo 43 akifunga magoli 8. Mwaka 2006 hadi 2009 Birmingham City ambayo pia ni timu kutoka EPL ishawahi kushiriki vizuri kabisa tu, alicheza michezo 86 akifunga magoli 6. 2009 hadi 12 akaichezea Southampton akicheza michezo 58, magoli 4. Kwa hiyo jumla amecheza mechi 475 na jumla ya magoli aliyofunga ni 38. Lakini kwenye timu ya taifa ameweza kuichezea Tunisia kuanzia mwaka 1996 hadi 2009 akiwa amecheza michezo 105 akiifungia timu yake ya taifa magoli 7. Sasa akiwa kama kocha aliweza kuzifundisha timu tofauti tofauti. Mwaka 2017-19 aliweza kuifundisha Southampton chini ya umri miaka 23. 2019 2020 akaifundisha Hartford Athletic. 2021 akaifundisha Sako Brugge akiwa kama assistant msaidizi. Lakini 2021 22 Esperance de Tunis. Mpaka sasa Simba wakiwa wameamua kumfuatilia, basi hapo ndo alikopita mtaalamu anaitwa Radhi Ben Abdelmajid Jaidi. Mimi sina la ziada, asante.